Marafiki wanyonyaji hawa ni hatari sana. Kuna watu ambao ukiwa nao katika siku yako marafiki wana qualify kabisa kuitwa marafiki wanyonyaji. Wakati nasoma sekondari tulisoma somo ya biology, tukafundishwa kitu kinaitwa parasite. Anakuganda namna hii, anakunywa damu yako lakini hufaidiki nayo chochote. Kuna watu namna hii ambao unaweza ukawa nao kwenye maisha yako na ni hatari sana hao, kwa sababu wanarudisha maendeleo ya watu wengi nyuma sana. Kwa hiyo ni vizuri uwajue. Leo mimi nitakachokuambia ni vitu tu ambavyo ukiviona kwa aina fulani ya marafiki ujue kwamba hawa ni wanyonyaji. Na ziko dalili nne common ambazo hizo ukiziona kwa rafiki yote, ukiziona nazo, maana huyo bana anaweza akaitwa mnyonyaji. Yaani kama vile ambavyo tulikuwa tunawaimbia zamani kule wakoloni kwamba ni wanyonyaji. Yaani anakufanyisha kazi lakini haufaidi chochote katika kile ambacho unakifanya. Dalili ya kwanza au ishara ya kwanza kabisa ni kwamba wanakutafuta wakiwa na shida tu. Ushakuona mtu ukiona tu namba yake unasema msala huyu. Huyu jamaa nini tena? Ana tatizo gani? Wako watu wa namna hiyo. Yaani mwenyewe wakati wote ambapo wewe una thamani kwake ni pale ambapo yeye ana shida fulani. Ana shida anataka umtatulie. Lakini mambo yake yakiwa vizuri, vitu vyake vikiwa vinaenda poa, hana muda na wewe, sio tu wa kukusalimia wala wa kukutafuta wala kufanya chochote kile. Yaani yeye ni rafiki ambaye anakutafuta akiwa na shida tu. Ndio wakati pekee ambao unamwona. Sasa tunasema ni huyu rafiki mnyonyaji kwa sababu yeye anataka tu afaidike na wewe, lakini yeye hayuko tayari kuwa available katika wakati ambao hata wewe utakuwa unamhitaji. Kitu kingine cha pili ambacho nakiangalia au marafiki wa wanyonyaji bana ni kwamba wanakopa afu hawalipi. Hapa kuna wengi, yani wengi kweli wako hapa. Wanakopa afu hawalipi. Alafu sasa hawa shida yao ni kwamba wakija hawakuombi. Unajua ni bora mtu aje akuombe akwambie kwamba naomba unisaidie. Lakini akija anakuambia kabisa naomba unikopeshe, nitakurudishia baada ya wiki mbili. Sasa ngoma inakuwa nzito unapoanza kuwakumbusha. Ukianza kuwauliza tu ugomvi unaanza. Ina maana wewe sio rafiki yangu, hujui matatizo unayopitia. Sasa sawa, najua, lakini wewe si ulisema ni mkopo na utarudisha? Na hawa mara nyingi wana take advantage. Tena ikitokea kama wewe ndio kidogo kimaisha labda kifedha au kikipato uko juu kidogo zaidi yao. Yaani hawa ni kwamba wanakutumia, wanakugonga nyundo. Yaani hawa ni watu wa mizinga kila siku kila siku na warudishi. Na sio kwamba hawana, wakati mwingine wanazo kabisa. Na unaona kabisa mtu labda amepata hela afanye, lakini kwa sababu tu ni rafiki yake anaamua asikurudishie. Sasa tunasema ukiwa hivi wewe unakuwa mrafiki mnyonyaji. Jambo la tatu ambalo unaliangalia ni kwamba hao ukiwa na tatizo lolote hawajigusi. Hata kama wako kwenye uwezo wa kusaidia, hata kama wanaweza kufanya kitu fulani. Unajua wakati mwingine ni kweli mtu anaweza akawa anapitia changamoto, ana shida, ana pesa, lakini haimaanishi kwamba hawezi kufanya kitu chochote kile. Lakini watu wa namna hii hata kitu kidogo hafanyi, especially unapokuwa kwenye matatizo. Unajua watu wanapokuwa kwenye shida wana value zaidi, sio kiwango cha kitu kikubwa unachokifanya, lakini ule moyo wa kuonyesha. Lakini watu wa namna hii hawajigusi, hawajitikisi, hawajitingishi. Wenyewe wanaamini kabisa kwamba mimi niko na huyu mtu kwa ajili ya kunisaidia. Kwa hiyo wakati mwingine utashangaa wewe una shida na yeye ana shida, lakini anataka wewe upay attention, uwe makini zaidi na shida yake kuliko yeye ambavyo anazingatia shida yako. Dalili ya mwisho ambayo unaweza ukaiangalia kwa marafiki wanyonyaji ni kwamba tunasema ukiwa nao wanataka tu wewe uwahudumie, ila wewe hawataki wakuhudumie kwa namna yote. Yaani hawa jamaa hata kama kipato chenu kinafanana, mkipanda daladala anajichelewesha tena, anataka kwenda kukaa siti ya nyuma ili konda aanze na wewe kwanza. Lakini akija hata kama umekaa pamoja anajikausha tu anakuangalia wewe. Hawa jamaa ukiwa nao geto, ukianza nao maisha, ukiwa nao geto, unakuta wote labda ndio mnabangaiza, kipato chenu kinafanana, lakini utakuta hanunui chochote kule geto. Yaani hanunui chochote. Umeme ukisha anaamua tu kuchelewa kurudi nyumbani. Anajua leo umeme utaisha, anachelewa kurudi. Chakula achangii chochote, anajua tu kulala na kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu ana tabia ya kinywaji. Na wengi unakuta ni kwa sababu wamezoea utegemezi na baadaye unakuja kuathiri hata unapokuja kuingia kwenye ndoa pia. Sijajua kama wewe umeshawahi kukutana na huyu rafiki ambaye anaweza akaitwa rafiki mnyonyaji. Anakera huyu, anaweza akawa ni mtu wako wa karibu lakini inakuuma kindani ndani kwa sababu ya tabia zake. Hebu niambie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kuboresha maisha yetu kwa kuwa na marafiki ambao ni bora zaidi. Umeshawahi kukutana na rafiki mnyonyaji? Naomba uendelee kutafuta vitabu vyangu ambavyo vitakusaidia sana kuboresha maisha yako na kutimiza malengo yako kwa wakati. Tumia nambari za simu zinazotolewa hapo chini, zitakusaidia kupata vitabu hivyo popote pale ulipo kwa njia ya soft copy au kwa njia ya hard copy. See you at the top.